Tugange yajayo. Tumesisitiza sana,
Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Ndugu Vuai Ali Vuai, wakati akizungumza na watendaji wa chama na jumuiya zake huko ofisi kuu ya CCM Zanzibar Kisiwandui. Amesema agizo la kuhakiki na kuorodhesha mali za taasisi hizo linatokana na dhamira njema ya CCM ya kuimarisha uchumi wa chama hicho. Ameeleza kuwa katika hatua za utekelezaji wa agizo hilo pia wanatakiwa kuhakikisha wanamaliza kasoro zilizopo katika miradi ya CCM na jumuiya zake kwa kukagua upya mikataba kama inatambulika kisheria.
ama ya kimikataba au ya maelewano kati ya chama na huyo tuliyempa, au ya kuaminiana kibinadamu. Mimi ninaamini inawezekana kabisa ziko baadhi ya mali ama viwanja ama majengo, pengine wako watu mmewaruhusu kibinadamu, pengine huyu ni mkereketwa wetu, wewe tunakuweka hapa utumie, na pengine hamna makubaliano rasmi, na pengine hamna mkataba rasmi ambao umepitiwa na wanasheria. Nilisema wakati ule wa ziara, na leo hapa naomba nirejee tena, nawaombeni sana, kama kuna eneo lolote la chama linatumika kibiashara, ama umempa mwanachama au umempa mwananchi, na wakati mwingine kuna maeneo tumewapa viongozi wetu kama yako, lazima tuhakikishe kwamba hapo tulipomuweka, ili mradi tu yuko katika eneo la chama, lazima uwepo mkataba rasmi unaoeleweka kwa mujibu wa sheria.
Aidha, amewasisitiza watendaji hao kuendelea kuwa na umoja na kuepuka majungu na fitna, na panapotokea matatizo watumie vikao halali vya kikatiba vya kutafuta ufumbuzi. Bahati Ahmad wa ZBC.